Sisi ndio tunayetunga sheria. Kama alivyorudia hiyo hiyo barua imerudi, kama sisi tumekosea itakuwa hajatueleze mapema, atupe uelewa wa kutosha ili tuelewe. Kwa hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unakumbuka tumepita tunavyoomba kula za Chama cha Mapinduzi kwenye CCM tunapotengeneza laini ya Chama cha Mapinduzi, tumewaambia wananchi kama ile sheria kweli tulijichanganya, tunakwenda kuirekebisha. Sasa tukirudisha hii sheria ambayo sisi hatujaipitisha, tutakuwa tumejichomekea sana kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti na wenzangu, waheshimiwa madiwani wenzangu, mimi nachelewa sana kuielewa hii sheria. Kwa hali iliyopo hii, hakuna sababu ya kuwa sisi kuna baraza la kutunga sheria. Ni afadhali tukawaachia wao, sisi tukaungana na wananchi wetu turudi kufanya shughuli zetu za kawaida. Asanteni Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe utabaki hapa na makamu wako muendelee kuzipitiza hizi sheria.
Sababu licha ya madiwani kugomea, nafikiri sasa sijajua kwa nini wametoka wote. Mimi kama mwenyekiti siwezi kufahamu.
Wakulima wengine pia ni wakulima wafanyabiashara, sio kwamba wakulima wote wanalima kwa ajili ya kujikimu. Wote sisi tunafahamu hatulimi.